Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Ya Bread the Time tunakupa taarifa ambazo zinakuwa zimemake headline sana kwenye mitandao ya kijamii, na ile video tunatamani tukuonyeshe kupitia YouTube channel yetu, lakini inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ya kimaadili na vitu kama hivyo. Hapo ya Wema Sepetu at least ilikuwa na nafasi ya kwamba unaweza ukaonyeshwa na ukaelewa nini ambacho kinaendelea, lakini kumuhusu huyu bibi ambaye anafahamika kama Amber Rutty, kiukweli hapana, haiwezekani kuonyeshwa, japo si mbaya sana nikakupa dodoso ndogo ndogo ambazo zinaendelea, lakini kwa maelezo ambayo nitakupatia sasa hivi utaelewa kitu gani ambacho kinaendelea na kitu gani ambacho kinamuhusu huyo bibi ambaye anafahamika kama Amber Rutty. Tunafahamu kwamba kwa kitu ambacho amekifanya ni video ya ngono ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi sana wamemjia juu kwa sababu ya drama zake nyingi ambazo wanazifanya, lakini hii sasa imekuwa ni too much. Kwa hili ambalo amelifanya, alikuwa ameposti yeye mwenyewe kupitia Instagram yake, akawa ameposti moja kati ya posti akaandika "Thank you followers 13K", baada ya kuwa amefanya interview nyingi na amekuwa na drama nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini drama hii sasa hivi TCRA lazima wataingilia kati. So wakati TCRA wanajipanga kuchukua hatua, mimi namtamani mwenye picha hii afike kituo cha polisi ambacho kipo karibu na eneo lake kabla ya saa 12 jioni, na ukifika waambie umeitwa na RC Makonda, watakupatia ujumbe wako. Sasa hii ni ameposti Baba Keagan, yani huyu ni mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Ameposti kupitia Instagram yake na amemtaka kufika pale. Sasa video ambazo tunaziona sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Amber Rutty sasa amefika kituo cha polisi, na wakati huo basi shughuli nzima ambayo itaendelea itakuwa ni ya design hii hapa. Tumepitia baadhi ya sehemu za msingi sana ambazo basi nikaamua nikudondoshee hapo hapo ulipo. Tumedondoka kwenye upande wa sheria sasa. Sheria inasema hivi: mtu yoyote ambaye amemuingilia mtu yoyote kinyume na maumbile, au namba B amemuingilia mnyama kimwili, au namba C amemruhusu mwanaume kumuingilia yeye au mwanaume kwa mwanaume kinyume cha maumbile, atakuwa ametenda kosa na atawajibishwa kwa adhabu ya kifungo cha maisha na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Namba mbili, ikiwa kosa litakuwa ametendwa na kifungu kidogo cha namba moja cha kifungu hicho dhidi ya mtoto au chini ya miaka 10, mkosaji atawajibishwa adhabu ya kifungo cha maisha. Sasa bila shaka tunaamini ambaye amefanya kitendo hichi kwa Amber Rutty au Amber Rutty mwenyewe ana umri zaidi ya miaka 18. Kwa hivyo adhabu ambayo ipo sasa hivi, Amber Rutty lazima atafungwa kifungo cha miaka 30 au kifungo cha maisha. Na wakati huo pia Madam Wema Sepetu adhabu aliopewa kama hujaifahamu basi ni adhabu moja tu ya kwamba hatajishughulisha na masuala ya kisanaa tena mpaka bodi itakapokaa na kusema aendelee au asiendelee. Kwa hivyo design kama imekuwa ni muda wa kilio sasa kwa wasanii ambao wanajishughulisha na tasnia nzima ya filamu pamoja na muziki, video vixen, kwa kiasi kikubwa sana imekuwa ni moja sana ya kilio. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii wakati huo huo naweza nikakudondoshia moja kati ya ajali tatu ambazo zimemake headline sana mwezi huu hapa, zimeua watu wengi na zimekuwa zimesababisha vilio kwa watu wengi. Kuna hata hii pia daladala, na sio daladala ya kwanza, daladala nyingi hapo Bongo Tanzania, hasa Dar es Salaam, watano wamefariki dunia kwenye ajali mkoani Lindi baada ya utambuzi umebainika kuwa mmoja kati ya waliofariki alikuwa ni muuguzi wa zahanati. Mmoja amejeruhiwa katika ajali hiyo na imetokea kata ya Kitomanga. Kwa hivyo design kama juzi kulikuwa na basi moja ambalo liliungua japo hakuna aliyofariki, lakini pia New Force pia ilidondoka maeneo ya Kitonga. Kwa hivyo limekuwa ni wiki fulani hivi ambapo matatizo tu yanaongozana, na sometimes unaweza kusema matatizo ambayo yaliwakuta wengine yalikuwa ni ambao hawakutaka wao, lakini haya wengine yanastahili adhabu kama hizi hapo. Kwenye comment section au utaniambia kwamba adhabu ambayo imewekwa kisheria na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unahisi je itafaa kwa Amber Rutty? Na kama bado hujaiona hiyo video, utakapoipata popote na kuiona utadondosha comment yako kubwa sana hapo chini. Lakini pia kwenye comment section ukidondosha comment yako itakuwa poa, ukisubscribe, ukilike pamoja na kushare. Ebana, I'm the only best presenter in Bongo Tanzania. Subscribe lakini share video zetu, endelee kuwa pamoja mimi na wewe, au sio? Up to next time, tutakuwa na mengi sana kwa ajili yako. Let me say bye bye.